Lugha iliyotawala kwa sasa katika uga wa kisiasa nchini Tanzania ni nani kapoteza, nani amepata katika kura za maoni za ubunge na udiwani. Hii ni hatua muhimu ya kutoa nafasi katika vikao vya hatua ya pili ya uteuzi, japokuwa hatua hii si hatua ya uteuzi. Hii ni TriGen Media na mimi ni Samuel Viknes Andrew. Katika matokeo ya kura hizi za maoni ni kwamba kura za watiania wanaowania kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge nchini Tanzania yameonyesha kuwa zaidi ya wabunge 50 wanaomaliza muda wao na ambao kwa sasa walikuwa wakitetea nafasi zao wamezidiwa kura na watiania wapya. Manaibu mawaziri wasiopungua watano waliomaliza muda wao hivi karibuni hawajaongoza katika kura za maoni. Tukianzia na naibu waziri wa maliasili na utalii Dunstan Kitandula, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Alex Mnyeti, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Cosato Chumi wameanguka katika maoni hayo. Hata hivyo pia yupo naibu waziri wa ardhi, nyumba na makazi Geoffrey Pinda na naibu waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Exaudi Kigahe. Wapo baadhi ya wabunge waliopoteza pia nafasi zao na ambao waliwahi kushika nafasi mbalimbali za serikalini. Chazi Mwijage aliyewahi kuwa waziri wa viwanda na biashara. Wengine ni waziri wa maliasili Hamisi Kigwangalla aliyewahi kuwa waziri wa ujenzi Isaac Kamwelwe, pamoja na aliyewahi kuwa naibu waziri wa elimu Stella Manyanya. Wengine ni Deo Sanga ambaye amekuwa mbunge wa Makambako kwa zaidi ya vipindi vitatu. Baadhi ya wachambuzi wa siasa wanasema matokeo haya hayakutarajiwa na wengi. Hatua inayofuata sasa ni watiania wote walioongoza pamoja na ambao hawakuongoza kusubiri matokeo ya vikao vya uteuzi vya chama kuanzia ngazi ya kamati za siasa za wilaya kwa Tanzania bara na kamati maalum kwa Zanzibar mkoa, kamati kuu ya CCM taifa hadi halmashauri kuu ya taifa iliyopangwa kuketi Agosti 20 mwaka huu na kupendekeza jina moja moja, ambapo majina yote walioteuliwa kupeperusha bendera ya chama yatapelekwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Yapo mambo yaliyowashitua wafuatiliaji wa siasa hapa nchini Tanzania na kuona kuwa kuna maboresho, ikiwemo swala zima la namna ya kujinadi, ambapo kulikuwa na magari maalum ya chama na wagombea wote kutumia gari moja, kupunguza idadi na kuchukua waliochujwa tu baada ya kuchukua fomu na si wagombea, jambo ambalo wanaeleza kuwa lilisaidia zoezi hili kumalizika kwa haraka. Hii ni TriGen Media, nami ni Samuel Viknes Andrew.